Katika hali ya kushangaza, kiungo wa klabu ya Simba Yusuph Kagoma amefuta picha zake zote akiwa na klabu yake pamoja na utambulisho wake kama mchezaji wa Simba katika mtandao wake wa Instagram ama bio. Ikumbukwe Kagoma alikuwa akiuguza majeraha ambayo yalimweka nje ya uwanja katika michezo kadhaa ambayo klabu ya Simba amecheza. Pia kiungo huyu hajasafiri na timu ya Simba siku ya leo ama alfajiri ya leo kuelekea nchini Algeria kwenye mchezo wa pili wa Simba wa hatua ya makundi kombe la shirikisho dhidi ya CS Constantine pale Algeria, au sio? So sasa hivi ukipita kwenye ukurasa wa Instagram wa Yusuph Kagoma, si ndio bwana? Unaonekana namna hii hapa kama ambavyo unaona hapo. Hakuna posti yoyote ambayo Kagoma ameiweka, lakini pia amefuta ule utambulisho wa kwamba yeye ni mchezaji wa klabu ya Simba. Kwa hiyo amefuta posti zote ambazo aliziposti huko nyuma na kuacha account kama hivyo ambavyo inavyoonekana, au sio bwana? Sasa nitakusomea hizi hapa comment kuhusiana na hiki hapa ambacho kimeripotiwa kwenye moja ya peji ya michezo hapa Tanzania kuhusiana na mchezaji Yusuph Kagoma kuto kuwepo kwenye ile squad ambayo imeondoka na Simba, lakini kwa hiki ambacho kimeendelea kupitia ukurasa wake wa Instagram, au vipi bwana? So comment ni nyingi kwelikweli, kila mmoja amezungumza kwa nafasi yake, au vipi bwana? Okay, kuna nitakusomea baadhi ya comment. Kwa mfano kuna watu ambao wamekuja hapa na kucomment. Mfano huyu hapa anasema mkeka wangu bado unapumua. Anayetafuta kufuta picha zote ni Awesu Awesu anayefuata, si ndio? Huyu anasema kumeanza kuchangamka. Huyu anasema kwani kuna mtu alimlazimisha kuziweka, labda akachoka kuzitazama tu. Huyu anasema shida ya kugombaniwa na kuvimba kichwa. Okay, huyu anasema ila profile yake kavaa jezi ya timu gani? Mtuambie na hiyo. Okay. Huyu anasema hii nayo habari. Haya, tuachane na hii kwanza, turudi kwenye jambo la mkataba wake. Vipi je, alicheza Simba au Yanga? Si mlisema hatocheza Simba? Okay. Huyu anasema ubaya ubaya tu. Huyu anasema kumeanza kufukuta, lipeni wachezaji wenu mishahara, toka asajiliwe hajalipwa hata shilingi 100. Okay, huyu anasema si maamuzi yake tu. Huyu anasema mtu kashagoma. Okay. Huyu anasema sio habari kubwa sana kwa sababu profile imejieleza, ni drama na kiki, hakuna kitu kingine. Okay, huyu anasema bado profile pic, si ndio? Bado profile picha ameiacha pale akiwa na jezi ya Simba. Huyu anasema Yuda Iskarioti yamemkuta. Okay, huyu anasema Simba wauni sana, washa mpiga mbuzi Kagoma. Okay. Huyu anasema kumeanza kuchanganya sasa. Huyu anasema bahati mbaya. Huyu anasema msaliti ni msaliti tu. Huyu anasema kawagomea na Simba. Ikumbuke alisaini Simba alafu akasaini Yanga pia, leo vipi tena au ana furaha? Okay, huyu anasema acha uongo, profile si jezi ya Simba au? Okay, huyu anasema hajafuta kitu ila ameachieve, akitaka kuzirudisha na zirudisha, yeye amezungumza hivyo. Huyu anasema sasa asifute kwani za Manara. So comment zimekuwa ni nyingi, lakini ndo hivyo. Yusuph Kagoma hicho ndicho ambacho amekifanya kupitia ukurasa wake wa Instagram, na kama amezi archive, kwa nini aziweke achieved huko? Umeelewa vizuri. Huyu anasema kazi ngumu kweli, yani kumeanza kuchangamka au vipi bwana? So ndo hivyo. Wewe tuambie hapo kwenye comment kuhusiana na hiki ambacho Yusuph Kagoma amekifanya kupitia ukurasa wake wa Instagram, na kuna hizo story ambazo sasa hivi zinaanza kuendelea ama zinaanza kupata rumors. Huyu anasema huyu anakuja Yanga au vipi bwana? So what's your comment? Hapa ni VOT Media, hakikisha umesubscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.
Wakati wa kufanya shughuli za madini kwa faida kubwa ni sasa. Karibu Econec Mintech Limited Mining Tools and Equipment. Tunatoa huduma ya exploration kwa hatua zote, yani geosurvey, geophysical na geochemistry. Kwetu sisi pia ni wataalamu wabobezi wa kutengeneza viwanda vya uchenjuaji wa madini ya aina zote, yani mining processing plant, kama vile VAT leaching plant, CIP plant, CIL plant, Smelting, consolator plant na winchi aina zote. Econec Mintech Limited tunatoa ushauri wa kitaalamu wa madini kwa wachimbaji wakubwa na wadogo wa aina zote za madini. Pia tunabaini na kutoa tiba kwa aina zote za magonjwa ya udongo unayoleta shida katika uchenjuaji wa madini. Tunapatikana Usagara, chuo cha ndege, barabara ya Fela, karibu na sheri ya mafuta ya Auto Station jijini Mwanza, ama tufikie kwa sanduku la posta 11951 au kwa simu namba 0749000851 au simu namba 0712272333 au WhatsApp namba anza na alama ya kujumlisha 260774534162. Nyote mnakaribishwa.